Thank you for watching my video. Welcome all. Aki leo niko na huzuni. Leo niko na huzuni mbaya. Why this rejection? Inafuatanga mtu kila mahali, everywhere mtu akienda ni rejection. Why? Why? Imagine. Yeah, it's okay. Wacha leo, unajua kitu kama inakuuma, better hata uongee ikutoke. Okay, saa zingine inakuanga very, naambianga watu wajipe nguvu, lakini hata we mwenyewe saa zingine unafikanga mahali hiyo nguvu inakuishia. Imagine mi nilikuwa tu nimekaa, mi sina kazi, I'm a jobless. Juu vile nilikuja kutoka huko kwenye nilitoka Lebanon, mi nikarudiana na bwanangu, nilitengwa na kila mtu juu matarajio yao walikuwa wanataka nirudi tena, lakini nikakataa. Sasa nilitengwa na kila mtu, hakuna mtu anatakanga kuniongelesha, lakini sawa, Mungu yuko. And I go to fight this rejection until the end. Sitakufa moyo, sitakufa moyo. And I know one day, one time, wanaonidharau siku moja Mungu atanibariki. Okay. Mimi nilikuwa nimekaa tu hapa kwa nyumba, mi hufanya vibarua, vibarua zikipatikana mimi hufanya. Mi si yule mzee watu wa kusema nitakaa ati ningoje niletewe. Mimi hufanya vibarua vibarua, yaani vibarua kama ni kupika, mi unaniita kwako nakuja na kupikia, ama kufua, everything I can do because mi si yule mtu wa kukaa chini. Haya, sasa mama mmoja akakuja sasa kwenye nimesha, yani marafiki zangu nikamwambia mkisikia kazi mnaniambia. Sasa tunaishi pamoja, tunaishi ploti moja. Sasa akakuja in the morning kukuja kuniita, akaniambia, "Vanilla, kuja, kuna kazi." Mi nikaamka vile nilienda. Imagine, wacha niwaambie kitu moja, hata kama uko na pesa wa mama, usiwahi dharau mtu because siku moja ya Mungu haijulikani. Huyu mama amenifanya madharau mpaka nikasema hapana, wacha nifanye hivi ndio maybe siku moja ya siku, and I know my God ararangi, najua Mungu siku moja atakuja kunibariki and I trust God. Mimi najua Mungu hufanya. Imagine vile nimeenda, akaniuliza, "Ni unataka kazi?" Kamwambia, "Ni mimi." Akaniuliza, "Utakuwa yani ukikuja kwangu utaweza kazi?" Imagine mtu amekuangalia tu hivi, amekudharau tu, but hata simbebi kwa ubaya, but najuanga kila kitu ikifanyika there is a reason, na kuna wenye watakuchukia tu bure na hakuna kitu umewafanya, but sitarudi pale ile kitu ya kujifungia ya kulianga peke yangu ati juu nimechukiwa. Hapana, mtu mmoja akinichukia, maybe kuna mwingine atanipenda. If you hate me, somebody there is going to love me. Aya, sasa mimi nikamwambia, "Yeah, I can do." Sasa mimi vile nimesikia akiniambia hivyo, roho yangu nikaona huyu mama yu mtu ameniona ashanichukia tu. Akaniuliza, "Utakuwa ukilipisha pesa ngapi?" Nikamwambia juu mimi sijaona kazi yako, siwezi kulipisha.
Lakini ukiniita mi nitafanya, ikikufurahisha utanilipa, lakini kama haijakufurahisha usinilipe. Niambia ni sawa. Guys, huyu ni mama mwenzangu amenidhalalisha hivyo, amefanya moyo wangu uvunjike. Nikajiuliza kwa nini, why? Ni juu ya kukosa kazi, ni juu ya kukosa kazi, seriously, juu ya kukua kitu hilo ya shida, hilo ya rejection. Lakini sipei shetani nafasi. And I know one day, one time, Mungu sikubali niingie kwa kaburi kama hujanibariki. Mungu sikubali huyo mama apite hivi tu kama hajaona ukuu wako. Mungu asikubali siku moja tu, nataka tu siku moja, one day, one time. Mungu tu anikumbuke, najua nitapata kazi. Guys, hata saa zingine mtu anakuanga very strong, lakini saa zingine roho ifika mahali inaishiwa na nguvu. Sababu ni nini? I'm a human being. Natumia damu, situmii maji. Na nikasema wacha nifanye hii video, itakuwa kumbusho hata kwa watoto wangu, itakuwa kumbusho kwa my life. And I know kwenye God amenitoa, hata hapa najua atanitoa. Sitalia tena, na nilikuwa nimeambia Mungu sitalia tena, lakini imeniweza, imenichoma moyo wangu. Kwa nini wamama tudharau wale wengine? Mi sijaidharau mtu, hata Mungu anajua. Mi sijaidharau mtu, na hata kama mtu hataki kukupea kazi, mbona akudharalishe mbele ya watu? Surely, seriously. Alafu vile nimetoka, akaanza kuuliza huyo mama, mbona unaniletea mama wa wenyewe? If I'm married, okay, I'm a mother. Lakini mbona huongee mabaya juu yangu surely? Let me tell you, kuna Mungu mbinguni. Unaona mwenye amekupea, si ati mimi ati amenichukia ameninyima. Shukuru Mungu kwa maana uko nacho leo. Mimi sijui kesho ni mimi nitakuwa nayo. Kama uko hapo, unajua unafanyanga mtu anaenda kulia wakati umemwambia, umemdhalalisha mbele ya watu, ama umemwambia kitu imemuuma kwa moyo wake. Najua machozi yangu inakuanga ya uchungu. Mimi ukiona nikitoa machozi inakuanga ya uchungu, lakini najua Mungu, kuna Mungu aliye mbinguni. Saa zingine nakaanga hivi najiuliza, ni mpaka lini? Nimejaribu kupigana na hii roho ya rejection, hii roho ya mashida. I'm trying my best, lakini sasa nimefika mwisho. Nitaambia tu Mungu aingilie kati. Kama uko hapo, we ni muombaji, remember me kwa maombi, nikumbuke tu kwa maombi. Mungu aniondolee hii roho ya rejection. Mungu aniondolee, kwa maana haikukuwa kupenda kwangu. Ati kila mahali nikienda niko rejection inanifuata, si kazini, si kwa watu wetu, everywhere. Lakini najua Mungu, one day, one time, Mungu wangu halalangi, na Mungu asikubali niingie kwa kaburi. Ama wewe uko hapo unalia kama mimi asubuhi ya leo. Ninajua kuna Mungu aliye mbinguni. Ninajua kuna Mungu, and I know one time Mungu anakuja kutupanguza machozi.
Alisema hata acha watoto wake. And I know hata mimi nitakumbukwa na Mungu. Thank you guys. Mimi wacha niwaambie ukweli, nimeona upendo kwa online, nimekosa upendo kwa watu wetu, kwa wenye tumezaliwa na wao. Lakini thank you guys for show me love. Wakati ninaweka video mna watch, naonanga tu ni upendo na mnanitianga nguvu ya kuendelea. Thank you guys for watching my video. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na kama uko hapo unalia kama mimi asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke. Mungu tu atukumbuke. Thank you guys for watching my video.